Hello team, kwenye session iliyopita tuliangalia jinsi ya kutengeneza planned purchase request. So today tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza unplanned purchase request. Kwa hiyo ukija hapa utakuja kwenye purchase request and then hapa utaweza kuview list ya purchase request zako and then hapa utaweza kuadd a new purchase request. So tutaenda kuadd alafu tutaangalia ni jinsi gani unplanned zinakuwa. Ukiadd hapo purchase request hapa utaweka kutakuwa na sehemu ambayo branch yako itakuwepo ambayo umelogin, lakini kama unafanya kazi kwenye branch nyingine basi utaselect branch ambayo hii purchase request inatengenezwa. And then hapa kutakuwa na e-code, system itakuwa ina auto generate, kwa hiyo hauna haja ya kuiingiza. Alafu kwenye title hapa utaweka jina la purchase request yako. And then hapa nita select period, alafu nita select procurement type, procurement purchase request unit type, sorry, purchase request unit type. So it's either ni project au department. Kwa mimi nitachagua department and then hapa nitachagua department ambayo hii purchase request inatengenezwa. So kama nilivyosema purchase request yetu ni unplanned, kwa hiyo make sure una untick hii sehemu ya planned hapo. Alafu utakuja hapa utaweka justification ya purchase request yako. Utaweka justification yako hapo, just to justify your purchase request, and then status, it's either iko kwenye drafts au iko kwenye final. So utaacha kwenye draft hapo, and then delivery date, delivery location weka hapo, delivery point, any remark utaweka hapo kama unayo. And then hapa chini sasa utaweza kuanza kuchagua activity pamoja na description yake hapo utaandika. And then sasa from this activity utakuwa una add item. So utachagua ya je ni service au ni product. So utasema labda ni product. And then hapa chini utakuwa unaweza kuchagua sasa hizo products ambazo unazi purchase. Hapo utaweka quantity, labda nataka 10, budget yako, sasa budget yangu mimi ni 700,000. And then hapa utaweka the unit of measure ya hiyo and specification kama unayo utaweka hapo. So if you want to add another item utabonyeza add item hapo, utaselect tena item nyingine, let's say ni product ambayo unit of measure yake ni piece. Let's say this time tunataka monitor, chagua quantity tunazotaka. So kama utataka ku add another activity utabonyeza hapo add activity, utachagua activity. Labda supply stationery, and then hapo utatafuta item. Kwa it's either item or product nani or service. Kwa hiyo utakuwa unaweka Then after that unaweza ukasave your purchase request. Kwa hiyo tukija kwenye purchase request hapa, tukija kwenye list in draft, tutaiona ile purchase request yetu. Kwa hiyo ukichange status kwenda kwenye final, then itakuja kwenye pending for approval. Ikiwa approved tutaona hapo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo unatengeneza unplanned purchase request. Asante.